Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Dunia hii ina mambo mengi sana Baba, sasa dhambi imetawala dunia, waliokoka wengine wanarudi nyuma. Mimi napenda nikupendeze Mungu, pendezwe nami, niyashike maagizo yako, unifurahie. Neno lako Yesu likae ndani yangu.
Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama, Mungu wangu uniongoze.
Niongoze Baba, moyo wangu nakuhitaji wewe, ulisema
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie.
ninaposhindwa, nikuite leo, nakuita Baba, Baba, Baba,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Bwana Kuna wengine wachanganya Mungu na dunia, na wengine wanalibadili neno lako. Yesu ukisema, na wao pia wanasema.
Ni salama, ndiye mwamba, ni salama. Yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivishwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuanza kazi ambayo iko hapa, wanataka waone amewekwaje, alafu ndio tuanze kazi. Hivyo asifiwe. Naomba mtulie kwanza, tunyamaze kimya kidogo tu, dakika kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye ni Jehova kobe Nyasaye. Mwami Nyasaye wamenya khuchaka Mwami Nyasaye kasi mama asirwe khwinya Mwami Nyasaye munyumba ya mwenye khubomole ingo Mwami Nyasaye amenyanga khumurenda mumakhono kako. Yanje ukase olugendo lwo Nyasaye. Maombi kacha khutila Mwami Nyasaye kosi kacha khusubira nende ingo mumakhono kako. Ukase olugendo lwo Yesu Kristo mbonie Mwami.
Napatia nafasi mama wetu wimbo. Pate wimbo.
Oranjo siandahafwa anifwitanga etimo nindimwasya ninzole emwikulu yo khulola omushinasyo lwanda lwakhasotso emubwikamilobo.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni mzee wetu, jamii kwa ujumla na wote. Mungu yuko pamoja nanyi kwa ajili ya hili jambo. Ni la kawaida kwa kila mmoja. Wacha tukasikia andiko. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, na tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno dhahiri masikioni mwenu kwamba ingalao mama kiongozi ambaye tumetembea naye kufikia wakati huu ametia tamati ya maisha hii, mwili huu katika kufa ganzi, kuna jengo ambalo Mwenyezi Mungu amemuahidia, na kulingana vile alivyotenda kazi ya Mungu, jengo lisilotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, bali kwa mikono yake muumba wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mjipe imani, mzee ujipe imani. Alikuwa mtumishi, Mungu amemwahidi jambo, na wewe ambaye uko hai, kasa bidii, uhusiano wako na Mungu utengeneze, maana hiyo ni ahadi ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Wimbo moja
Uraliyo
tunasoma: hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathea, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Bwana abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni wakati imelazimika lazima mwili huu ushikiliwe mahali hapa kwa ajili ya kutunzwa. Tena tumeweza kukimbia huku na huku Tukang'ang'ana tukihusiana na wenye walitushikia mwili huu. Basi ni siku yetu ambaye tumekimbia kama vile maandiko hii dhahiri masikioni mwenu wanaoshuhudia mahali hapa kwamba ni wakati wetu wa kuomba watuachilie kwa amani, tupewe tukapeleke kulingana na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeruhusiwa, tumeshapewa, tunasema asante. Asanteni kwa wale ambaye wanatenda kazi mahali hapa. Tunajua mahali hapa ni ngumu, inahitaji uwe na imani ya kutosha, mtegemee Mwenyezi Mungu kwa kazi ile mnafanya hapa ya kuchosha, kazi ngumu. Pole mzee wetu, jiweke imani na jamii na wote ambaye wako mahali hapa, tutende kazi hii tukimtegemea Kristo, mwanzilishi wa maisha yetu na mwenye kutia tamati maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kasoni damu ya Yesu,
Bwana uwezo kunipa wokovu, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana
Oh, kijito kwa hiyo nimepata utakaso.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes.
Ulipeana Mama Assembly Irene.
Ndio.
Na ukajua kwamba siku ya leo tarehe na hii Bwana na mwezi na mwaka, Baba, tutakuwa tumekuja kumwomba makao haya.
Ndio.
Bwana Yesu, tunakualika sasa Baba, kazi yake inapoanza kuanzia mahali hapa, uwe mbele na nyuma Bwana, tukikufuata shetani kinyume ya haya, kwa jina la Yesu apate kushindwa. Tunasema Bwana, uwe karibu na mzee, uwe mfariji wake. Tunajua kweli tunapoishi katika ulimwengu ukatujulisha tunapokuwa hai kwamba inafika wakati tunapotia tamati na maisha ya chini ya jua. Na Bwana Yesu yeye alitendeka kwake. Mama anakuhitaji Bwana kwa safari yake. Utamtengenezea ibada yake na safari yake na mipango zake kulingana na vile wewe alikutumikia. Baba Yesu, tunakualika usidi kuwa mfariji wote ambao wamefika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hii, na wakabidhi mikononi mwako, kuanzia na wale ambao walitenda kazi hii ya kutunza mwili. Shetani apate kushindwa. Tunapoondoka kuingia katika msafara, utasimama na msafara na tukufuate. Kila mahali tunakuhitaji. Ukawe dereva wa magari haya, usimame nayo Bwana. Tunakataa vifuli vya shetani Baba, tunavilaani katika jina la Yesu Kristo. Shetani hujigeuza masura, aje ajigeusie katika msafara kwa jina la Yesu Kristo. Baba, utakapowasili mahali tunaenda Bwana, tutasema ni asante. Wewe ndiye Mungu utakayetenda hiyo kazi. Baba, tunajua ni kazi ulioanzilisha na wewe utaimaliza. Tunaomba tukiamini kwamba utatenda. Kupitia mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante. Basi Bwana asifiwe. Napeana nafasi kidogo wafunue muone, kila mtu atakuwa anakuja hivi. Kale kapambio muimbe, wakuja kuiona hivi, mkimaliza alafu tutaamuru mwili ifunikwe na tuondoke nje. Asante. Wimbo.
Ajabu kubwa wanadamu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humu, sifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Itaenda hivyo kwa sababu laini inaenda hivyo.
Ondoka kutembea mwa mbingu
Nuruni mwa na moyo safi
safi kabisa kumpendeza Mungu.
Kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa
muna msifu
Bwana, kwa hiyo
nimepata utakaso.
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo. Msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu. Moyo safi kabisa kupendeza. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo. Msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Wakishamaliza vijana, tutachukua mwili.
Ajabu kwa wanadamu. Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba.
Wakishamaliza mnafunga hapo.
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo. Msifu Bwana, kwa hiyo nimepata
Haya, twende.
Baba yule ni kubona.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, Peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili
Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Imeniliza Baba, nimeumia mimi, nimeumia Baba. Hey.
Mungu wangu nisaidie.
Ona nahisi
Ona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
umeniacha sana, nimeumia sana. Mungu
Mungu wangu nisaidie.
wangu Bwana.
Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Amen. Oh, moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Kati giza, Yesu mwanga wangu. Kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hey, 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 oh. Bwana wewe aliingia
Aliingia rohoni mwangu, kutulia.
Bwana Yesu Kaniambia ewe mwanangu,
Kaniambia ewe mwanangu,
usilie. Aliingia
Aliingia rohoni mwangu,
Haleluya, kaniambia wewe
Kaniambia ewe mwanangu,
usilie, ninajua shida zako, mimi Bwana Bila Yesu
shida zako nitazitatua. Bila Yesu
mimi, oh, bila Yesu wangu, Bwana wangu, aliingia
Bila Yesu Aliingia rohoni mwangu,
kanipa, kaniambia wewe
Kaniambia ewe mwanangu,
usilie, aliingia
Aliingia rohoni mwangu,
kanipa, kaniambia wewe
Kaniambia ewe mwanangu,
usibabaike, ninajua shida zako mimi Bwana nitazitatua.
shida zako nitazitatua.
Bila Yesu wewe si kitu wewe, oh, bila Yesu wewe, oh, oh, hey, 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 hey.
Bila Yesu Bila Yesu
Ndani ya Kristo ninaweka
Tumaini langu.
Sijui bila wewe Bwana wangu wewe
Ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo ninaweka
Tumaini langu.
Sijui bila wewe Bwana wangu wewe
Ningekuwa wapi? Yahweh,
Bwana, wewe ni yote kwangu wewe.
Yahweh,
Niende tena wapi mimi?
Yahweh,
Bwana, wewe ni yote kwangu
Yahweh,
Wakati dunia ilinikataa, najua wewe ni yote kwangu
Yahweh,
Baba. Hey, Yahweh, oh, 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 wewe. Oh, Baba, sitanyamaza. Asubuhi kama vile mchana nitakuita wewe. Oh, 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 Baba, sitanyamaza. Oh, oh. Hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu wewe. Hey, Yahweh, ningekuwa wapi oh. Hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey, Yahweh, ningekuwa twende Yahweh, mwambie
Nitapenda kila mmoja aimbe hii nyimbo, amwambie Bwana, wewe ndio yote kwangu, bila wewe ningelikuwa wapi Bwana?
Wewe ni yote, wewe ni yote yatosha Bwana.
Asemaye kweli kwa moyo wake, asiyeisingizia kwa ulimi wake, wala hakutenda mwenziwe makosa mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huheshimiwa wamchayo Bwana.
Eske kuko roho inaweza inuka imwabudu Mungu magharibi ya leo? Eske kuko roho yenye inaweza ambia Mungu wewe njoo yote kwangu?
Ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake.
Wakati nilikuwa sina kitu ulikuwa yote kwangu. Wakati niko na kitu uko yote kwangu.
Hakutoa fedha yake apate kula riba,
Wakati tena nitakosa utabakia yote kwangu.
hakutwaa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele.
Ayubu akajibu na kusema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo. Ninyi nyote ni wafariji wenye kutaabika. Je, maneno yasiyo faida yatakuwa na mwisho? Au kuna nini kinacho kukasirisha hata ukajibu, mimi nami ningeweza kunena kama ninyi? Kama roho zenu singekuwa mahali pa roho yangu, ningeweza kutunga maneno juu yenu na kuwatikisia ninyi kichwa changu. Lakini ningewatia nguvu kwa kinywa changu, na utunzo wa midomo yangu ungetuliza. Nijapokuwa ninanena, nina huzuni yangu haitulizwi. Nijapokuwa ninajizuia, nimepunguziwa kitu gani? Lakini sasa nimechokesha jamii yangu yote, imeifanya ukiwa. Umenishika sana na ushahidi juu yangu ni na kukonda kwangu kwa kusikia, kwa kunishuhudia usoni pangu. Ameyararua katika ghadhabu zake na kuniona na kunionea. Amesaka saka meno juu yangu, mtesi wangu unikasia macho wakati wangali wamenifungulia vinywa vyao, wamenipiga shavuni kwa kunitukana, hujitunisha pamoja juu yangu. Mungu amenitia kwa hao wapotofu, kunitupa mikononi mwao, nikakuwa katika raha yake aliyefunja funja, namu nimeshika shingo la kuponda.
Asante.
Bwana abariki maandiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Assembly Irene Astua, hili ni kanisa ambalo limekuwa ukihudumu ndani, na baada ya Mungu kutoa roho yako umeletwa ndani ya kanisa lako ambalo umekuwa ukihudumu ndani. Sisi wachungaji wakuu na kuacha mikononi mwa Mwenyezi Mungu hadi siku parapanda itakapolia. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lako liinuliwe, lipewe sifa ili Bwana.
Yes.
Mama Assembly Irene amekuwa kiongozi ndani ya kanisa lako, amekuwa akiongoza kundi lako kwa ujasiri wako.
Yes. Yes.
Mwenyezi Mungu liona ni vema aende apumzike, ukatoa roho yake hivi sasa iko mikononi mwako.
Yes. Yes.
Baba yangu, tumemleta kanisani, anaporejeshwa katika mji wake, ibada zote zitakazoelekezwa chini ya uwezo wako utazitakaza kuzilinda.
Yes.
Jamii yake iko mikononi mwako, marafiki wote kwa mkono wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Asante Yesu. Nami
Yo.
kweli Bwana Yesu,
Ibada
kweli moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya mama ilikuwa ifanyiwe kanisani, na sababu ya ukubwa wa kanisa hili na pia sababu tungali na safari, tunaomba ibada yake ya sasa naenda pale nyumbani na kuanzisha pale ibada rasmi. Kwa hivyo wakati tunapotoka hapa, naenda kuweka pale kwa hema ibada, na mama atawekwa kwa hema kwanza, tumalize ibada yake ya kanisa. Baada ya ibada yake ya kanisa, atapelekwa kwa nyumba yake na kisha kutolewa ndani ya nyumba na kuwekwa barazani, ambapo watu wengine wote watatazama mwili wake.
Bwana Yesu asifiwe. Maana tumefanya ile hema sasa kwenda kuwa kanisa, ibada ambayo tungeifanya kwa sasa tunaelekeleza mpaka pale kwa boma kwenye hema hilo. Kwa hivyo wanaotusaidia kubeba mwili huu, mbebe mwili mrejeshe ndani ya gari na tusafiri sisi sote mpaka kwa boma, na mwili inaenda kuwekwa pale kwa hema.
Khuluchendo, waindi khuluchendo, inzindi khuluchendo, oh ndi khuluchendo, inzindi khuluchendo, ndi khuluchendo, khuli khuluchendo lwahandalala lwenyekhalisana khwikanira.
Wazee, natumai mtaonyesha wachungaji mahali watapita na mwili huo, ndiposa elekeze kwa ibada hapa. Nyinyi tu ndio mtaelekeza kama wazee wa hapa au ni wachungaji. Wachungaji mfuate vile wazee wa hapa namueleza vile mwili inakuja. Tunaleta mwili kwa madhabahu. Naleta mwili kwa madhabahu kwanza, kazi ya kanisa ifanyike. Wapi kichwa? Nataka kichwa, kichwa. Hii ni miguu, nataka kichwa. Kichwa ikae hapa. Kichwa ndio ile. Pindua. Mwami aranzimirira, urugendo rwanje ararudambisa. Mwami aranzimirira, Mwami aranzimirira, urugendo rwanje ararudambisa. Mwami aranzimirira. Haya, songeni sasa. Waliofia wapatie nafasi wakae kwa kiti sasa.